Mind your own business. Nimeona mhubiri moja ako hapo, sijui ni Kitale, sijui kama ni kichwa yake baya, sijui kama ni wasimu gani, sijui Ezekieli. Si ugoje amalize wewe upeleke yako wiki ingine.
Nao ya Kitale, nimesikia ule mrogi ameenda atafanya mkutano Kitale. Vile tulisiaga hawa na Manyuru hapa Eldoret, taka tutaamini Mungu kwamba itasiagwa pia huko. Kama Ezekiel ajui aulize Manyuru Peter. Aulize Manyuru, anakwanga Manyuru Peter, na huyu Odero anakwanga Odero nani? Odero Ezekiel. Aulize huko. Munauzwa kwa shetani. Ezekiel is not a servant of God. Ezekiel is a servant of the devil.
Onyango ukweli ni kwamba anatumiwa na shetani. Kama Onyango atumiwe na shetani, Onyango akisikia kuna watu mahali mkutano ya maombi, mkutano ya crusade, anafaa kuwa mmoja kwa wale wataombea mkutano.
Alright, kutokana na usemi ambao umeweza kuenea katika mitandao za kijamii kutokana na maneno ambayo yaliweza kutamkwa ama maombi ambayo yaliweza kusemwa naye Prophet Onyango. Usemi huu umeweza kuwafikia wale wachungaji ambao alikuwa anawataja katika zile semi zake. Na hivyo basi Apostle ama mtumishi Komanda Ng'ang'a ameweza kumpa jibu lake akiwa katika maeneo ya USA kule Amerika. Karibu sana mtazamaji wa The Great TV 254, tunakuomba uweze kusubscribe, kulike, comment na kushare. Hebu tumusikize Ng'ang'a alivyomjibu Prophet Onyango.
Mind your own business. Nimeona mhubiri moja ako hapo, sijui ni Kitale, sijui kama ni kichwa yake baya, sijui kama ni wasimu gani, sijui Ezekieli. Si ugoje amalize wewe upeleke yako wiki ingine. Sasa why pilipili na asali, nyuki na inzi? Why are you fighting? Why unapoteza muda wako? Naona unavuja vuja viti, unavuja vuja viti ati unaskata shetani. Sasa shetani ni wewe ama ni nani sasa? Sometimes you will be upcoming. Stop your nonsense. Mind your own business. Mimi yangu ni hiyo tu. Unipende usinipende, I will preach myself. Ile nimepewa. Sababu kuna punda, kuna simba, kuna ngamia, kuna twiga, kuna kondoo, kuna mbuzi, kuna kuku, kuna sungura. Why do you want to be, unataka ni watu wote wakue kama wewe vipi? Ni kipawa chake amekuja nazo. Sasa goja kama Ezekiel ni mbaya ama mi Pastor Ng'ang'a. Nikimaliza hiyo crusade hapo, peleka yako hapo. Sasa unaharibu watu, unasema sijui ni shetani, sijui nani ni shetani. Sasa we Mungu, hata hujafika Nairobi uko Kitale. Hata hujafika Mombasa ujione, uko Kitale tu, Mungu anakaa Kitale. Hata si amekaa Nairobi. Mara wasema Manyuru, mara wasema Pastor Ng'ang'a, mara wasema Ezekiel. Sisi tuko Nairobi. Sasa hivi niko Marekani. Sasa hiyo ni kuchafua kesho yako. Hiyo unafanya ni kuharibu. The devil is using you. Shetani anakutumia wewe kupotosha watu. Sababu madaktari wote wanafanya kazi pamoja. Daktari ukienda unaumwa na kichwa na kuambia wacha nikulify kwa specialist. Wote wanafanya kazi pamoja, wamesomea mwili pamoja. Huyu ni wa roho, huyu ni wa kichwa, huyu ni wa macho.
Karibu sana ndani ya The Great TV 254. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na tukisonga songa. Finally Pastor Joab wa Kenya.
Yes.
Finally Commander. Mhubiri.
Yes.
Apostle.
Yes.
Ng'ang'a amerespond kuhusiana na usemi wake Onyango.
Yes.
Kwamba alionya Wakanyari, Manyuru, akaonya Ng'ang'a, saizi amekuwa Ezekiel ambaye alikuwa anaombea mkutano wake isifanyike. Na Ng'ang'a amemwambia a mind his own business, yani adili na biashara yake. Wewe uko na maoni gani?
Jambo la kwanza nataka nishukuru sana kwa sababu kama komanda ameona kile niliona. Kwanza mimi tumbo iliuma, nilisikia uchungu sana.
Yes.
Wakati niliona speech ya Onyango nilisikia vibaya. Nilihisi ya kwamba yani kama ingekuwa tu si wokovu, huyo jamaa ningemtafuta tuonane tu.
Na sijui ningedeal na style gani. Sasa wakati naona komanda pia ameona hiyo kitu, ingawaje komanda kuna kitu moja hajafahamu, huyu mtu ako wapi?
Yes.
Huyu mtu ako Eldoret. Hayuko Kitale, lakini alikuwa anasema hataki Ezekiel afike wapi? Western.
Yes.
Na Ezekiel alifika Western, amepewa mpaka shamba ambayo inatakana ya kwamba kanisa lifanye nini? Lijengwe. Kujengwa inamaanisha ya kwamba sasa Western anamea. Sasa ni kupandwa na pandwa. Kwa hivyo komanda, mimi nasema ya kwamba hiyo vile maongezi yake imenifurahisha sana.
Yes.
Amesema vizuri vizuri sana. Yes.
Amesema kwamba shida ya wahubiri ambao wanajifunza, yani upcoming preachers, wanakuanga na kiherehere na wivu.
I'm coming. Yes. Kama huyu ana kierere, kama Onyango ako na kierere, alafu sasa shida ya Onyango sio mhubiri yote ambaye anajifunza. Wahubiri wengi ambao wanakuja ama wanajifunza, wengi wamekubali, wale ambao wanapitia kwa kusoma, wanasoma neno la Mungu, wanasomea, wanaelewa. Hawawezi kuja na ujinga kama hii. Shida ya Onyango nilikuambia ile wakati ya kwamba Onyango ni kipofu. Haoni maandiko. Onyango angekuwa anaona maandiko angefanya. Sasa unajua saa hii atafanya, sasa wengine wataitiwa ndani. Kwa sababu kuna watu wanakuja lakini wana heshima zao.
Yes.
Mimi yes, mimi sija grow sana, lakini siwezi nikaanza kunyoshea wazee kama hawa. Unajua hawa ni wazee wa imani. Siwezi anza kunyosha mkono wangu, nanyosha kwa mtu kama Ng'ang'a, nanyosha kwa kina Manyuru, wako viwango wameenda. Nanyosha kwa mtu kama alisema pia, alionya nani anaitwa Prophet Owuor.
Owuor.
Owuor amesema ni makanisa mangapi iko Kenya? Anasema ya kwamba Owuor hata anaingia Kenya kama mwizi anaenda. Owuor sasa amemea Kenya kiwango ya juu. Huyu jamaa shida ako nayo ni anakuja lakini anakuja na ujinga fulani kwa kichwa yake. Yes, so mimi nimefurahi sana komanda amefanya vizuri, na kila anasema mimi naona anarudia mambo ambayo niliongea. Nikasema huyu jamaa akili zake ni mbaya kwa sababu anavunja viti ambazo walinunua wenyewe, ndio wanagonga, wakigonga wakisema anakata shetani. Shetani akaangi kwa kiti, shetani anakaa ndani ya mtu na alikuwa ndani yake. Ndio maana anavunja viti.
Amesema komanda Ng'ang'a amesema kwamba Onyango anatumiwa na shetani.
Yes. Yes. Ni ukweli. Ni ukweli kabisa. Onyango ukweli ni kwamba anatumiwa na shetani. Kama Onyango atumiwe na shetani, Onyango akisikia kuna watu mahali mkutano ya maombi, mkutano ya crusade, anafaa kuwa mmoja kwa wale wataombea mkutano. Mimi sijaenda kwa mikutano ya Ezekiel. Hakuna mkutano hata mmoja Ezekiel mimi huenda. Lakini ninaposikia mikutano ya injili hiko pamoja na mkutano wa Ezekiel, wakati nimesikia hiko huko, kama Mkristo, kama mtumishi wa Mungu, tunauombea ile mkutano ifanye nini? Ifanikiwe, ifaulu, watu wamkubali Kristo, kwa sababu hiyo ni familia yetu. Yes, mtu ambaye anaokoka ni familia yetu.
Yes.
Yes.
Ng'ang'a ameambia Onyango kama yeye anajiona yeye pia ni mhubiri na ni mbabe, angengoja Ezekiel amalize mkutano wake. Na yeye pia itisha mkutano wake pale, then tuone ni nani mhubiri.
Yes. Yes. Sasa kama huyu jamaa anataka kuaibika, kama jamaa amejaza uwanja, watu wamekuwa pale kwa heka 60. 60 acres zimejaa mpaka video iwezi chukua. Mpaka video iwezi chukua ile wale watu jinsi walivyo ni wengi sana. Wamekuwa ni wengi zaidi. Sasa Onyango kama anajidanganya na hao wamama niliona wachache hapo kanisani wakiinama inama, aenda aweke pale, hata yeye hatafikisha watu 100. Onyango hauna watu. Onyango wewe ungali upande wetu. Tulia chini, relax. Tuombe Mungu atusaidie angalau tupate neema ambayo iko na hao wazee. Kina Ezekiel, neema ambayo iko na kina Ng'ang'a. Angalau tutapu hii neema. Na tuwezi tapu hii neema kama tunawapiga vita. Lazima tuwafuate polepole kama Elisha alipofuata Elia. Polepole polepole tukifuatilia nyayo zao vile wanatembea, wamefanyaje ndio wakafika mahali wamefika. Ndio sisi tufuate, lakini sio mambo unaanza na vita. Vile umeanza na vita wewe umekwisha. Onyango umekwisha.
Wewe uko na maoni gani kuhusiana na hatua ya Onyango? Kwa sababu Onyango ni mhubiri.
Onyango mimi hata kama wanasema ni mhubiri, kuhubiri kwake kuna shida sasa.
Kuhubiri kwake kuna shida kwa sababu sisi hatukuitwa tugombane, hatukuitwa kupigana wenyewe, hatukuitwa kwa hali yoyote.
Mhm. Mhm.
Ama Yesu Kristo hakusema ya kwamba enendeni mwafanye kuwa watu wa kupigana, mpigane na watu fulani.
Mhm.
Mwanzo nikasema kuna siku Yesu aliletewa ripoti akaambiwa, tumepata wengine wakiomba kwa jina lako, tumefanya namna gani? Tumewazuia. Yesu alisema ya kwamba yeyote ambaye hayuko kinyume chenu hako upande wenu. Onyango yeye nimekuwa nikifuatilia mikutano zake after ametoa hii speech ambayo imeniuma sana.
Mhm. Mhm.
Nimefuatilia kidogo vitu ambavyo anafanya kwa YouTube.
Mhm.
Kazi yake kila wakati YouTube iwe kwa TikTok, kazi ambayo anafanya ni kukanusha wachungaji tu.
Mhm.
Kwa hivyo yeye ako kinyume na kazi ya Mungu.
Mhm.
Yako kinyume na watumishi wa Mungu. Na kama ako kinyume na watumishi wa Mungu, naweza ungana na komanda ya kwamba huyu mtu shetani anamtumia.
Mhm.
Na shetani anamtumia kupotosha Wakristo. Ndio maana nilisema pale nyuma, nimesema ya kwamba washirika ambao wanafuata Onyango, tokeni mbio, tafuteni Yesu Kristo kama bado anapatikana hivi.
Mhm.
Yes, na itakuwa ya baraka sana.
Yes. Komanda amesema kwamba kila mhubiri ako na mwito wake, na kama kuna yale matatizo yeye anaweza tatua, kuna yale matatizo Ezekiel anaweza tatua, na kuna yale matatizo mhubiri mwingine pia anaweza tatua, na kuna yale pia wewe unaweza tatua.
Yes. Yes. Yes.
Akamwambia Onyango kwamba ajifunze kutokana na madaktari. Japokuwa nyinyi wote ni madaktari, si lazima mkuwe mnatibu ugonjwa same.
Yes. Mmoja. Yes.
Wewe uko na maoni gani kuhusu hiyo?
Nakubaliana na hiyo kwa sababu mwanzo nilikuambia kwamba wakati tuliitwa, kuna wale waliitwa kuwa mitume, kuna wale wameitwa kuwa manabii.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kazi ya nabii atatabiri, atanena. Kuna wale ambao wameitwa kuwa wachungaji na kuna wainjilisti.
Mhm. Yes.
Sasa wakati tumeitwa kama madaktari, wakati amempea ile mfano, ni ukweli ni kwamba kuna mahali ambapo mimi nafikia.
Mhm.
Kitale ambayo nani amepeleka Ezekiel, amepeleka mkutano, kuna makanisa mengi.
Mm. Yes.
Makanisa iko Kitale mengi sana, lakini kuna mambo ambayo yale makanisa ama wale wachungaji wa Kitale wamekuwa waking'ang'ana nayo. Kuna mambo ambayo wana yafaulu kufanya, lakini kuna viwango ambavyo hawangeweza kufikia, ambavyo vimehitaji mtu kama Ezekiel aingie pale, na wakati ameingia, kuna mambo ambayo imetendeka yenye hatujawahi ona ikitendeka Kitale.
Mm. Mhm.
Kuna wachawi wameamua kuacha uchawi na kuokoka, kitu ambacho wachungaji walikuwa pale na hawajawezeshwa hiyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa huyu jamaa badala ya kushinda akitukanana, kushinda akiongea vibaya kwa watumishi wa Mungu, yeye afanye huduma wake, watu wauone, watu wenye wanaangalia, watu wanatuangalia.
Mhm. Mhm.
Yesu alisema sisi ni barua ambayo inasomwa na kila mtu.
Mhm.
Na wakati unasomwa na kila mtu, watu wanakusoma aje? Vile sisi tumeanza kusoma Onyango ya kwamba barua yake ni mbaya.
Mhm.
Ndani kilicho ndani sasa amekitoa nje. Na tumeanza kuona ya kwamba kilicho ndani ni chuki, ako na roho ya wivu na hataki kuona watu wanafunguliwa.
Mhm.
Ina maana ya kwamba yeye ni agent wa wachawi.
Mhm.
Yes, naweza sema hivyo.
Yes.
Kama alionya Manyuru, Manyuru alikuwa na TV.
Mhm.
Akaonya Manyuru akiwa na TV, Manyuru ameongeza mpaka redio.
Mhm.
Kumaanisha sasa anaenda juu zaidi.
Mhm.
Alikuwa na kanisa ndogo, saizi amereiziwa ni kubwa zaidi.
Mhm.
Alionya, amesema ya kwamba ameonya Owuor.
Owuor. Mm.
Owuor makanisa saa hii Eldoret penye huyu jamaa anafanya huduma yake ama ameweka kanisa yake hiyo ambayo hata sijui hiyo kanisa yake inatoshana aje.
Mhm.
Naweza ona ako na kanisa pale.
Mhm. Mhm.
Owuor ana makanisa mangapi pale ambayo inajiitwa ya Repentance and Holiness?
Mhm.
Ni makanisa mengi sana ambayo imewekwa pale Eldoret.
Mhm.
Kwanza huyu jamaa ni Mjaluo.
Mhm.
Na Mjaluo anatukana Mjaluo mwenzake, kumaanisha ya kwamba angetaka yeye atoke. Nani alimchagua yeye sasa kuwa msemi wa Western? Nani alimuweka?
Mhm.
Akina nani, wachungaji gani waliungana na yeye kumwambia kwamba yeye ametosha?
Mhm.
Hakuna kitu kama hiyo. Hata kwa wale ambao wanasimamia masuala ya kiroho, jina lake halipo.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo huyu jamaa anaitwa Onyango, hatukujui Western.
Mhm. Mhm.
Wewe ni nani Western? Na aliyekuchagua ni nani?
Yeah.
Kwa hivyo nasema ya kwamba kama wewe umepungukiwa na umepotea, tafuta mahali, simama MP, simama ile inaitwa hiyo
Women rep.
simame hata women rep ya wanawake hii.
Mhm.
Kwa sababu mambo anaongea kama mwanamke.
Mhm.
Wanawake ndio watu wanapigana na maneno na maneno, wanaume wapigane na maneno, wanaume wanaweka vitendo.
Mhm. Yes.
Yes.
Onyango alisema alimuonya Owuor.
Owuor hakusikia. Siku hizi Owuor amekuwa mgeni Kenya.
Hakuna siku Owuor saidi amemea bwana. Amemea. Na yeye nilikuambia kwamba kama kazi yake ni kuonya wachungaji, brother mwenye alimpatia kuwa prophet huyo amtoe kwa hiyo kazi. Angekuwa ameitwa na Mungu, angeambia watu wake wasipige viti makipiga mateke. Yesu alisema wakati ule kuna mwanafunzi mmoja ambaye anaitwa Petro, alichukua upanga akakata masikio ya ule ambaye alikuwa anakuja kumshika Yesu. Yesu alimwambia sisi hatupiganangi hivyo. Mbona hawa watu Onyango wanapiga mateke wakipiga wakivunja viti? Kama ni kiroho, kiroho sio kupiga na mwili, na vita vyetu si vya mwili bwana. Tunapigana kiroho. Naweza piga magoti chini na niambie Mungu tenda hivi na hivi na hivi, na Mungu anafanya. Unainua mikono naambia Bwana tenda hivi na hivi, na Bwana anatenda. Vile tumeona Kitale ikitendeka na wachawi wanajisalimisha. Ezekiel hajapigana na mtu Kitale, hajasukumana na mtu. Lakini hawa wanapiga viti bwana, wanavunja viti ambavyo wamama wamenunua kaeka kanisani. Na wakati wanavunja hivi nani atanunua? Nikiwa mshirika wake sichangi kiti tena. Yes.
Onyango amesema kwamba huduma ya Owuor iliisha.
Kama yeye ndiye alimaliza kwake iliisha, lakini Owuor anaendelea mpaka sasa brother. Owuor anashika mataifa, ako kwa mataifa. Unabii wake na anafanya mikutano kwa mataifa tofauti tofauti tunaona. Sasa huwezi sema mtu ameisha na anaenda kwa mataifa. Ameongea kwa Ng'ang'a ambao unazungumza Ng'ang'a saizi yako ako Amerika na anataka kuweka huko huduma. Ako Amerika na mtu anasema ulimmaliza, ulimaliza aje? Yeye ndiye anaisha. Mahali amefika yeye amekwisha. Mimi naweza sema Onyango mahali amefika amekwisha. Na amefanya sasa komanda anaongelea hapo mpaka anasema wale ambao wanachupuka, wahubiri ambao wanachupuka, watafikiria sisi ambao tunatoka chini wote tuna tabia kama ya huyu jamaa. Huyu amepotoka na amepotea. Yes.
Yes, kutokana na injili ambayo anahubiri Onyango.
Yes.
Uko na maoni gani kuhusu hiyo?
Onyango injili ambayo anahubiri number 1 na mashaka nayo. Kwa sababu wahubiri, Yesu Kristo alituambia kama kuna kitu inaitwa injili, injili ni watu ambao wanamtangaza Yesu Kristo. Wanamtangaza Yesu Kristo. Yeye kama yeye kulingana na injili yake ni kupata kwamba nguvu zake ziko katika upanga. Nguvu zake ziko kwa panga, na hiyo panga sielewi ilitoka wapi. Sisi tunahubiri kwa jina la Yesu Kristo. Injili yetu ni watu watapokea uponyaji, watu wanafunguliwa, watu wanamjua Yesu Kristo ili ya kwamba ajue ya kwamba yeye ndio njia, kweli tena uzima. Tunahubiri kuhusu ufalme wa Mungu, lakini yeye ahubiri kuhusu ufalme, anahubiri kuhusu kupiga wengine vita. Injili yake nina mashaka nayo ndugu. Ni ya kupinga Kristo.
Yes. Anasema kwamba yeye ndio mtumishi wa ukweli peke yake.
Kulingana na unajua mtu ukipotea hauwezi jua umepotea, watu wengine ndio wataona unapotea. Yes. Hata kama ulikuwa unachunga ng'ombe yenye inapotea huwa haisikii penye zingine zinalilia. Sasa wakati anajitenga na kujiona yeye kuwa bora, basi hiyo ndio mwanzo wa kuanguka kwake.
Yes.
Ukitaka kwenda mbali brother, enda na wengine. Na ukitaka kwenda haraka na hujui unaenda wapi, enda peke yako kama anavyoenda. Lakini wanaotaka kwenda mbali wanaenda pamoja na wengine. Yes. Onyango naweza sema kama ungekuwa unasikia mpaka umeonywa na komanda mwenyewe, umeonywa na watumishi wengi wa Mungu. Nilikuonya mimi ile wakati labda uliona mimi ni mdogo, lakini saa hii wale wanakuonya ni wazee ambao unafaa kuwaheshimu na unafaa kuheshimu mafuta ambayo iko juu yao. Naweza sema ya kwamba ingekuwa vyema rudi kwa mtandao uombe msamaha, useme tafadhali, niliongea kwa kutojua, mnisamee, kwa sababu unapoteza kilicho ndani mwako. Kwa sababu kama kilicho ndani mwako ni matusi, basi wewe si wa Mungu. Safari yetu hii, watu ambao wanatakana kutembea kwa safari hii ni wale watatetea Injili, ni wale watatetea neno la Mungu, sio wale watapiga wachungaji na kupiga wengine kisiri. Sisi tunakuambia hadharani, kama una mambo mengine ama una maoni mengine ama una jambo lingine ambalo unasema, kama hautaomba msamaha mahali unaelekea, mimi naweza sema siku zako zimepungua. Vile ulisema ya kwamba za Ezekiel zimepungua, zimehesabika, naona zako zimehesabika. Na sasa wewe ndio utaenda. Umefika pabaya brother. Omba msamaha, watumishi wa Mungu watakusamehe. Yes.
Una maana gani kwa kusema siku zake ni kama pia zimeisha asipoomba msamaha?
Asipoomba msamaha, kwa sababu kama kuna mahali brother, ni kama wewe ni kama wewe uchukue mawe uanze kurusha kwa polisi.
Ukirusha kwa polisi, unajua polisi hawatachukua mawe kukurushia, wako na mabunduki. Wakati huyu anasema ako na upanga na anadili na watu ambao mtu anajiita komanda. Komanda ina maana ana jeshi. Unasikia?
Yes.
Watumishi wa Mungu wanapiganiwa na Mungu. Na yeye anapigana na watumishi wa Mungu. Na Bible inasema hata yule ambaye ananyoshea mtumishi wa Mungu kidole ni sawa na kushika kwa mboni ya jicho la Mungu. Sasa yeye anasema ya kwamba siku za hawa zinahesabiwa. Yeye mimi namuona ya kwamba kama hata tubu, kama hata nyenyekea, siku zake ndio zinahesabiwa kama alivyosema. Kwa sababu gani? Shimo ulilolichimba kwa ajili ya wengine utaingia wewe. Mashimo ambayo amekuwa akichimbia kina Ng'ang'a, anachimbia kina nani na hawajui, sasa saa hii wameshajua. Wakati wanarudi pamoja kusema ya kwamba sasa wanatangaza fire brother, huyu jamaa hataenda mahali.
Yes.
Yes, ndio maana nimesema arudi aombe msamaha, aseme niliongea kwa makosa, watumishi wa Mungu mnisamee, na itakuwa ya baraka.
Kuliko watumishi waungane, wamuombee, kisha baadaye.
Yeah. Na hata huyu si wa kuungana, huyu ni wa kuambia Mungu hebu sikia chenye anasema. Hiyo tu peke yake itamaliza huyu jamaa.
Yes. Kuna wafuasi wake Dr. Owuor ambao hawajapata nafasi ya kuongelesha Onyango. Kwa niaba yao unaweza ambia nini Onyango?
Wafuasi wa Dr. Owuor sijui kama wanasikia makilipu za huyu jamaa anaongea. Kwa sababu kama wangekuwa wanasikia wakipiga magoti wamlilie Mungu, kwa sababu kuna watu wamekombolewa brother. Kuna mtu alikuwa kiwete saa hii anatembea. Ukisema ya kwamba ati mtumishi wake ni muongo, yeye ambaye mtumishi wake, yeye ambaye ako sawa, amefanya nini? Unaona?
Yes.
Bible inasema ishara na miujiza zitaandamana na wale waaminio. Yeye kama mwenye ambaye anasema yeye ndio sasa amepewa na uwezo ama yeye ndio mtumishi wa ukweli, amefanya nini? Ameponya nani?
Yes.
Ni nani ambaye ameinua kutoka chini? Hao makomanda ambao anaita kina Ng'ang'a tumeona katika huduma zao wameomba na watu wamepona, na kuna watu ambao hata pia wametoa hata pesa zao za mifuko, wamewainua waende waanze kazi, wafanye biashara.
Yes.
Yaani hawataki kuona mtu akiwa maisha ya chini, na wewe unajilinganisha na mtu kama huyo. Na kwanza wewe hawatukujui.
Yes.
Wajaluo wenyewe hawakujui. Unapiga mjaluo mwenzako mbele yao. Ni ile tu Wajaluo wengi hawajajua huyu jamaa ni Mjaluo. Wakikujua Onyango watakukujia bwana. Sitaki wakuue, omba msamaha haraka bwana, rudi huku. Tutakutetea kama wachungaji, tuseme uliongea kwa kutojua, tukemee hiyo mapepo inakusumbua, alafu itakuwa baraka kwako.
Yes.
Yeah.
Tukimalizia ningependa utuambie katika mitandao za kijamii unapatikana wapi?
Kwa mitandao ya kijamii mimi ukiingia YouTube ni Pastor Joab wa Kenya, utanipata pale. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na ni mhubiri pia. Ukiingia Facebook ndio wananiita Job Anyembe, TikTok wananiita bado Pastor Joab wa Kenya.
Yes.
Yeah.
Tumeshukuru sana, tupatane wakati ujao.
Amina.